Hivi rafiki yangu, umeelewa kabisa kile kinachoendelea pale ndani? Mimi nikijaribu kuongea kitu chochote ni kama vile Tony afikiri kabisa kuhusiana na wazo hata ninalompatia. Ni kama vile kuna kitu kingine kabisa kiko katika kichwa chake. Umeona jinsi yule mwanamke mwingine ambaye ni mgeni, sijui hata ametokea wapi, ni rafiki, sijui ni ndugu, sijui ni dada wa yule mfanyakazi mpya, akizungumza, namna ambavyo Tony anamsikiliza kwa makini na kuweza kutoa majibu yaliyokuwa na akili timamu.
Kiukweli hata mimi nimeliona hilo. Nimeona tu iwapo wewe ukizungumza ndo Tony akutilii maanani, lakini mtu yeyote mwingine akizungumza Tony anamsikiliza na kuweza kusikiliza ushauri. Sijui wana kitu gani na yule dada ambaye ni mgeni huyo ambaye unayemwongelea, lakini naona jamani, Tony anamjali. Hivi uliona namna alivyokuwa anamwangalia? Mara akaenda akamchukulia chakula. Mfiwa anaenda kumchukulia mtu ambaye amekuja kwenye msiba chakula, au yule ndo mpenzi wake?
Imelda, usitake kuniuzi hapa. Tony hajawahi kuwa na mpenzi. Sijawahi kumkuta na mwanamke zaidi ya mimi peke yangu. Tena hata katika grupu ambalo tuliokuwa nalo shule, mimi ndo nilikuwa mwanamke pekee. Na Tony huwa anamjali mtu yoyote. Usije ukaseme kwamba yule mwanamke sijui wana undugu gani au ukaribu gani, lakini kwa kweli sidhani kama ni mwanamke wake. Yule mwanamke hajakaa mwanamke ambaye ni nadhifu, hajakaa mwanamke ambaye wa kisasa kama nilivyokaa mimi. Anawezaje kuwa mke wa Tony?
Nisamehe rafiki yangu, lakini nilikuwa simaanishi kitu kibaya. Nilikuwa naongea tu kwa yale niliyoyaona, na wewe umeniuliza mawazo yangu. Mi naona nikiendelea kuongea hapa nitakukera. Hebu tuondoke. Lakini pia kabla tujaondoka, nilisikia kwamba eti yule dada alikuwa anaumwa, sijui alifanyiwa operation. Na hisi ndio maana pia Tony alikuwa anamjali kiasi kile. Labda usiyaweke kwenye akili yako, tuachane nayo, tuondoke.
Yawezekana ndiyo sababu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshangaa. Tony wa kutoa gari, tena gari yake ile nzuri limousine, akamchukua yule dada pamoja na kaka yake, sijui rafiki yake, wakaondoka nyumbani. Alafu sisi Tony akatuacha watu ambao ametujua, wewe unafanya kazi katika kampuni yake, na mimi ni rafiki yake wa karibu sana na ni rafiki wa familia. Kweli tuende nyumbani kwa miguu?
Kakangu, kuna kitu kimoja ambacho mimi sikukielewa pale msibani. Isaac amekuwaje akawa Tony? Isaac imekuwaje akawa ndo mwenye kampuni? Kuna kitu gani kinachoendelea? Ina maana Isaac alinidanganya kwamba jina lake sio Isaac, kumbe jina lake ni Tony. Na kwa nini anidanganye?
Mimi mwenyewe sikuelewa mdogo wangu, kwa nini Tony akatudanganya yeye ni Isaac, lakini mimi nadhani ana sababu zake na hatupaswi kumuuliza sana. Yeye ametusaidia na ametujali. Hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kutujali kama yeye alivyotujali. Labda ana sababu zake. Mdogo wangu, nilichotaka kukuuliza hivi, unajua nimegundua kwamba huyu bwana Tony anakupenda sana na kukujali. Umeona namna ambavyo ulivyokuwa umekaa kwa unyonge, alivyokuwa kila wakati anakuuliza kwamba unaendeleaje Amanda, mara sijui nini, mara kaenda kukuchukulia chakula. Wewe huja notice kitu hapo?
Hakuna chochote Raki. Mimi Tony au Isaac ananichukulia mimi kama rafiki yake, na mimi na yeye tumekuwa marafiki sio kwa muda mrefu, labda kutokana na yale ambayo niliyomweleza ya kuhusiana na familia yetu, labda ananionea huruma. Hebu angalia maisha aliyokuwa nayo Tony ni tofauti na maisha ambayo tuko nayo sisi. Raki, Tony ana kila kitu katika maisha yake. Sasa hivi ndo ninakuja kuelewa, ndo maana ilikuwa rahisi yeye kuweza kuingiza katika kampuni yake na kuweza kunipatia mimi kazi. Kumbe yeye ndo mwenye kampuni. Lakini pia Raki, kuna kitu kimoja ambacho mimi sielewi. Yule dada ambaye alikuwa amekaa pembeni yako alikuwa ananiangalia kwa vibaya sana.
Labda dadangu, macho yako kama vile yamepumbazwa au yamefunikwa. Tutaona mpaka mwisho huu msaada unaelekea wapi, kwa sababu mimi sitaki kuamini tu ametusaidia. Lazima kuna kitu kiko ndani yake ambacho kimemsukuma. Lakini mimi nashukuru kwa sababu ni kwa nia njema. Ningekuwa sina kazi dadangu, huko nilikotoka joto ya jiwe nimeiona. Mtu akikwambia kwamba eti oh, kaka yako alioa ili akapate kuwa na furaha na amani, sijawahi kuipata hiyo furaha wala amani.
Nilikuwa ni kama kijakazi mtwepwe mtwepwe mpaka pale nilipoondoka.
Mimi nilidhani kwamba nyinyi mnapendana mpaka pale nilipokuja kutaka msaada kutoka kwako, ndipo nilipogundua kuna shida nyumbani kwenu. Lakini umeshatoka, huna haja ya kuyafikiria hayo tena kakaangu. Nadhani mambo yatakuwa mazuri tu. Ni sasa hivi ni muda wa kujijenga sisi na sisi tuwe, hata kama ni chumba kimoja, lakini ni kwetu, kwa sababu kesho kesho kutwa dunia inaweza kubadilika.
Kupendana wapi dada yangu? Yaani mimi nilikuwa ni kama kijakazi tu. Yaani hata sitaki kukumbuka. Twende tu nikupeleke, nirejee nije nikae na Tony, kwa sababu kumwacha mwenyewe katika lile jumba sio kitu kizuri. Mpenzi wangu, ulielekea wapi? Unajua nimekuwa na wasiwasi sana. Hivi Zakala, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Simu zangu upokei, mara ukazima simu yako, hutaki mimi nijue uko wapi. Iwapo kitu chochote kibaya kikikutokea.
Kitu gani kikanitokea? Eti Peter, kwani wewe ni Mungu? Unapanga mabaya yatakayomtokea mtu sasa hivi?
Sijamaanisha hivyo mpenzi wangu, hebu punguza hasira kidogo. Nilichokuwa namaanisha ni kwamba sijui ulikuwa katika hali gani. Mimi na wewe tokea umeondoka hapa asubuhi tulikuwa hatuna mazungumzo mazuri, na unajua mnapoondoka kwamba mmekasirikiana, ni lazima muweze kukaa chini na kuweza kutatua hiyo migogoro ambayo iko katika nyumba yetu. Unajua mimi na wewe tunakwenda kuwa ni wafanyabiashara ambao tunategemeana. Kwa hiyo sidhani kama huu ni wakati wa sisi kuweza kuwa na tofauti nyingi.
Peter, hebu acha unafiki. Hebu acha unafiki. Tufanye yale yaliyokuwa ya msingi. Na usijidai unajali sana kuhusiana na mimi. Najua hauna unachokijali. Lakini hilo silo ambalo limeniweka hapa kwa sasa. Umesema kwamba unataka kufungua kampuni. Mimi nadhani wewe inabidi usimamie katika kualika watu na kuambia kwamba watu unawafungua kampuni. Utaandaa kila kitu. Alafu siku hiyo ndo nitaanza uwekezaji rasmi.
Sasa Zakala mpenzi wangu, nitaalikaje watu wakati sina pesa? Unajua mimi nakutegemea katika kila kitu. Pesa yote tayari nimeshaingiza katika kampuni na kuboresha ile kampuni vile unavyotaka. Sasa hizi za ualikaji wa watu nazitoa wapi tena? Ilo
Ni jukumu lako, lakini wewe kujua. Sidhani kama mimi hapo nahusika. Utafanya vile utakavyoweza, ili mradi uweze kualika watu. Sitaki kampuni ambayo inafunguliwa kibubububu, nimeshasema tena.
Hebu niambie, una mpango gani wewe? Manake Maria, nyumbani hauweki kitako. Kila wakati wewe ni kiguu na njia. Baba yako ameshafunga kampuni, maisha yetu yameshamalizika, na hapa tulipo nyumba bado kidogo tu inakuja kuuzwa na benki. Sasa tunakwenda wapi? Tutaishije? Tutaiangaliaje jamii? Mwanangu, ulisema kwamba wewe una uwezo wa kuiokoa hii familia. Nikakuamini, nikaacha familia katika mikono yako. Sasa hivi tunakwenda kufukuzwa sote.
Mama, ni kama kila kitu nilichokuwa nakitegemea kimeanguka. Mama, sina tumaini na sijui tutafanya kitu gani. Mimi nadhani wale nilioweka imani yangu kwao nao wameniangusha. Sijui. Nafikiria tena kurudi kwa Bwana Tony. Nafikiria tena kuongea na Bwana Tony atakapomaliza msiba wa mama yake. Mama, sijui, lakini sitaki kufikiria sana huko mbele.
Angu, tuliishi maisha mazuri, tuliishi maisha ya kitajiri, tuliishi maisha tuliyotakiwa kuishi. Hebu fikiria sasa hivi tukienda kunyang'anywa hayo maisha, tutakuwa wageni wa nani sisi? Tutakuwa marafiki wa nani sisi? Tukaanza kuwa watu ambao tusiokuwa na hata senti 5, namna ambavyo wanavyodharaulika. Nani atakayetupokea? Tutakaa meza gani sisi? Maria mwanangu, huu ni wakati wako wa kupambania familia. Achana na mambo ya kufuatilia huyo mjinga Roki, hata kusaidia kitu chochote. Pesa tunazotakiwa ni nyingi, hata umfanye nini, hana pesa yule, ni maskini mbwa.
Mama, ninamfuatilia Raki, lakini sio kwamba eti nataka kurudiana naye. Mimi na Raki tayari mapenzi yaliisha. Siwezi kurudiana naye. Lakini ninachotaka kukijua ni iwapo Raki alitusaliti na kupeleka vile ambavyo tulivyokuwa navyo kwa Mr. Tony.
Kwa sababu haiwezekani katika siku chache ambazo mimi nimemfukuza Raki, Mr. Tony akamchukua. Yawezekana alikuwa ni spy wa Mr. Tony.
Goodbye, Mama. I will always love you.
Tony, nakuelewa ule uchungu uliokuwa nao. Naelewa maumivu, hasira, jinsi ambavyo unavyojisikia. Lakini wacha nikwambie, mimi kama mfanyakazi wako ambaye umenitengeneza nikawa hivi nilivyo na kuniheshimisha, niko pamoja na wewe. Tony, tunalia pamoja na wewe na tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Ikiwa utachoka kukaa humu ndani na kutaka kuongea na mtu, niko hapa kama kaka yako.
Isaac, hichi ni chumba cha mama yangu. Ni sehemu mama yangu aliyokuwa anaipenda sana. Alikuwa anapata utulivu pindi anapoingia katika hiki chumba. Ninachojiuliza ni kwamba kwa nini mama hakugairisha safari yake na kukaa nyumbani? Labda hii ajali isingemkuta. Lakini naumia zaidi Isaac kwa sababu siwezi kumzika mama yangu na siwezi kumuona nikamwambia kwaheri.
I do understand you, my brother. Na kuelewa unachokipitia. Unaweza kulia, unaweza ukawa strong sana Tony, lakini wewe na mama yako mlikuwa ni wa karibu sana. Ndo mtu pekee umekuwa ukimuona katika maisha yako yote. Achana na sisi ambao umekutana na sisi makazini, lakini huyu ni mtu ambaye mmetengeneza bondi kubwa sana. Kwa hiyo una haki ya kujisikia na kuumia vile unavyoumia. Ni kweli inaumiza kuto kusema kwa heri kwa mzazi wako ambaye ametangulia, ni kitu ambacho kinaumiza. Lakini mimi nakuombea kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, Mwenyezi Mungu aweze kukupatia ujasiri.
Thank you so much, Isaac. Lakini pia kama utataka kwenda nyumbani kuiangalia familia yako, usifike, kwa sababu Rakia ameniambia kwamba atarejea hapa na atalala hapa. Amempeleka tu dada yake Amanda nyumbani, kwa hiyo atarejea kuja kulala hapa pamoja na mimi, na nafikiria kuweza kuwahamishia hapa, japo sijawaambia bado, kwa sababu kwa kweli katika hili jengo zima sitoweza kukaa peke yangu.
Namwonea huruma sana kwa mapito anayopitia. Yule kaka ana upendo sana, ameweza kutusaidia. Labda leo tungekuwa huko barabarani tukihangaika nikiwa natafuta nauli ya kuweza kurejea kwetu, lakini ameweza kutusaidia na kutupa hata sehemu ya kuishi. Amanda, usijali kuhusiana na hayo uliyosikia ya kwamba yeye sio Isaac ni Tony. Yawezekana ana sababu zake kama Rakia alivyosema. Nadhani labda kuna siku atakuja kusema kwa nini alificha jina lake, lakini kwa sasa hivi inabidi tu apewe sapoti kwa kile kilichompata.
Hata mimi namwombea hivyo. Lakini kuna kitu kingine mdogo wangu, pale kwenye msiba, kwa kweli nilishindwa kukielewa. Kuna dada mmoja huyo anafanya kazi na kina Raki, ambaye yani nilipokuwa naongea labda na Tony, unamwona kabisa namna ambavyo alivyokasirika, unamwona kabisa namna anavyoniangalia vibaya. Unajua kuna wakati hadi nilikuwa naogopa kuweza kuongea kwa sababu nikiangalia sura yule dada, yani inanitishia.
Amanda, uso wakati wa kuweza kumwaza mtu labda anafikiria nini ama anaona nini. Nadhani angekuwa ni mtu wa muhimu sana, huyo Tony angewatambulisha mwenyewe. Sidhani kama huyo dada labda alikuwa tu ni sura yake namna ilivyokaa. Unajua mimi sijamuona, kwa hiyo ni ngumu kuweza kusema kama alikuwa anakuangalia vibaya ama wewe mwenyewe umejihisi kwamba anakuangalia vibaya. Unajua Damanda, na wewe unaogaoga sana. Ujiamini wakati mwingine. Unatakiwa ujiamini bwana.
Sio hivyo mdogo wangu, lakini nafsi yangu inaniambia kabisa yule msichana hana nia nzuri, Na hakufurahia mimi kuongea na Tony. Lakini sikuwa na kitu cha kufanya kwa sababu nimeenda pale kwa ajili ya kumfanya Tony aweze kujisikia faraja kwa yale anayopitia. Unajua, mtu pekee ambaye anaweza kumtoa katika ule huzuni aliyoko ni watu ambao tumepitia changamoto ambayo kama yeye aliyokuwa nayo. Imelda, mimi naelewa ni mtu mzima kuliko wewe mdogo wangu, na ipo siku nitakuja kukwambia.
Ni kweli Raki ameajiriwa katika kampuni ya Tony Enterprise na anafanya kazi pale kama IT, na pia hajaajiriwa siku nyingi, ameajiriwa siku za karibuni. Lakini pia huyu Tony amewapatia sehemu ya kukaa Raki pamoja na dada yake na msichana mwingine mdogo mdogo hivi. Hiyo nyumba iko pembezoni kidogo mwa ule mtaa D ule. Ni nyumba moja nzuri sana ambayo Tony alijenga nadhani kipindi ambacho walikuwa wanajitafuta.
Kwa hiyo kumbe nilikuwa sahihi kabisa kusema kwamba huyu Raki anaweza akawa kibaraka wa Tony. Yawezekana Tony ndiyo yuko nyuma ya kuweza kutufilisi sisi, kwa sababu haiwezekani. Mimi nimemfukuza Raki siku chache zilizopita. Tony amewezaje kumwajiri Raki? Urafiki wa Tony na Raki umeanzia wapi mpaka Raki akaweza kupewa nyumba na bwana Tony? Kuna kitu ambacho hapa sio cha kawaida, kwa sababu Raki na Tony wamekutana katika birthday ya mama yangu.
Mimi ni ngumu sana kuweza kujua urafiki wao umeanzia wapi, lakini mimi najua hayo ambayo nimekueleza na na uhakika nao 100%. Hata ukitaka mimi nikupeleke hiyo nyumba anayokaa Raki ambayo amepatiwa na Tony, naweza kukupeleka. Lakini nyumba hiyo sio kwamba amempatia akampatia na hati. Hiyo nyumba bado iko mikononi mwa Tony Enterprise. Hiyo nyumba amempatia aweze kukaa. Hatujui, labda Tony alimwambia kwamba hana sehemu ya kukaa, akamweleza namna ambavyo anavyofanya kazi vizuri. Yawezekana ndio maana akamwajiri, hatuwezi kujua.
Scott, tayari umefanya kazi ambayo mimi nimekuagiza uweze kuifanya. Umenifanyia uchunguzi ambao mimi nilioutaka. Sasa naelewa ni kwa sababu gani nilienda kwa Tony Enterprise nikashindwa kupata msaada. Ni kwa sababu ya Raki. Inabidi niweze kukutana na huyu Raki ili aweze kuniambia katika uso wangu kwa nini ameamua kutugeuka, kwa nini ameamua kuwa kibaraka wa Tony na kuweza kuteketeza maisha yetu. Wewe Scott, sina shida tena na wewe. Hiyo kazi nyingine niachie mimi. Nadhani mzee wangu ushajipanga. Humo ndani kuna ekaeka, kuna fukuto. Yaani nakwambia katika nyumba ambayo niliokuja, matajiri hao, matajiri kama wakukopa. Matajiri hao kama matajiri wa kuchovya. Mzee wangu huko ndani usione watu wamekaa, wanapita, wanapaki magari. Siku mbili, siku tatu, wiki, mwezi, unaweza usiwaone nayo magari. Watu wana madeni mzee wangu. Watu wanapata wapi ujasiri wa kuchukua pesa nyingi namna hiyo? Mimi sijashika 100,000, lakini mtu anadaiwa milioni 100.
Unajua kwa nini wewe na bosi mnagombana kila wakati? Ni kwa sababu wewe umekaa umeanza kufuatilia maisha ya watu. Sasa mimi nianze kufuatilia masuala ya matajiri, mimi niko miongoni mwa hao matajiri eh? Iwapo wao wana matatizo, mimi inanihusu nini? Mimi kazi yangu ni getini, kukaa pale na kusubiria watu wanaokuja ambao sio watu wazuri, niweze kuwadunda na kuweza kuondoa katika mfumo. Sasa unaponiambia kwamba mimi matajiri ndani kuna fukuto, unataka nikafanye nini? Nikachukue fani nianze kuwapepea ama natakiwa nifanye kitu gani?
Mzee wangu jishikilie. Mzee wangu jishikilie. Tena ujishikilie kenkenke usije ukadondoka. Mzee wangu ndani mambo yameshaharibika. Utalinda geti gani mzee wangu? Utalinda geti gani? Matajiri hawana pesa, nyumba inakuja kuchukuliwa, magari yanakuja kuchukuliwa. Wewe unasema utalinda? Utalinda kitu gani? Anza kutafuta nyumba za ulinzi. Maanake hapa njaa itakukwida. Mzee wangu mimi mwenyewe najiona niko kijijini kule Kimbuja, nachunga makondoo, nachunga mbuzi, niko nakimbizana na shamba.
Wewe ni msichana mdogo sana Mere, unatakiwa uniheshimu. Mimi kukaa na wewe hapa na kuzungumza hapa na pale haimaanishi kwamba uje uanze kunitupia vijembe vya huku na kule. Haimaanishi kwamba uje unifuate na kuniambia kwamba Meera sijui kimepanda Hapana, mimi ni mtu mzima, najitambua ni mtu mzima, nina heshima zangu, ninaheshimika. Sitaki kabisa kuweza kujiingiza katika hayo masuala ya upuuzi. Mimi ni mlinzi hapa, inatosha. Sasa kama wewe unataka kuendelea kusimama hapo, wewe simama.